Okay, huyo. Acha ni. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri, shikamo.
Marahaba, ulikuwa umelala nini?
Salama.
Ulikuwa umelala?
Nilikuwa nimelala tu, nimepumzika kidogo.
Haya haya.
Nzuri, mbona umenisusa hivyo?
Ni msusa.
Nasema mbona umenisusa hivyo?
Msusa.
Nasema mbona umenisusa, yaani mbona umenisahau?
Nakukumbuka na wewe umenisahau lakini. Umenisahau?
Kama sijakusahau.
Ah, umenisahau.
Na ahadi yangu ulioniahidi vipi? Sasa mbona hujanipa?
Ah, oh, ahadi.
Ahadi ulioniahidi mbona hujanitimizia? Hukunipa ulivyoniahidi?
Ahadi. Na wewe hukunipa. Na wewe lakini hukunipa.
Sasa mimi nitakupa nini mzee wangu?
Si vya kwako hivyo.
Vya kwangu? Vya kwangu vipi?
Vya kwako hivyo, vya kwako vya hivyo.
Mbona mimi vya kwangu vyombo?
Vya kwako vyombo.
Vyombo gani sasa? Vya kabatini, vya vyombo vipi?
Vyombo vya kwenye kabatini.
Sasa vya kabatini vya kwangu jamani, si ungeongea tu na mama au baba. Mimi siwezi.
Mi nataka vya kwako vya kabatini, kabati hiyo ya kwenye nguoni.
Vya kabatini, vikabati ipi?
Kabati ya kwenye nguoni, vya kwenye nguo.
Kabati ya kwenye nguo. Vya kwenye nguo vipi mzee, mbona sikuelewi?
Si hivyo vya kwenye nguo, vya kwenye kabati hiyo ya kwenye nguo hiyo C H.
Mzee unamaanisha nini?
Kabati C H U P I.
Afu mzee sikia, naomba tusikoseane adabu. Wewe si mzee wangu kabisa, si baba yangu mzazi wa kunizaa, tena sio mtoto wa kwanza.
Tinkuzaire nyorani manywanyina.
Hadi yani wewe ni kama mimi si mtoto wako kama wa saba hivi au wa nane.
Wewe wanani gani? Hizi ndevu zilinibaka mimi.
Sasa mzee sikia, naomba unikome, unikome. Simu yangu uliopiga iwe ni simu ya mwanzo na mwisho. Usirudie tena kunipigia simu. Mimi nakuheshimu kama baba yangu, kama rafiki yake na baba yangu na mama yangu. Kumbe unakuja kunikosea adabu hivyo. Mimi si mwanao kabisa, wewe umenizaa. Unakuja kunitamkia maneno kama hayo.
Sasa sikia.
Unikome, unikome, unikome na simu yangu usirudie tena kuipiga. Mpuuzi we, mtu mzima ovyo.
Nimejinyaa kwenye ugali. Sasa akivimwambia mama yake. Lakini mbona tulikuwa tunazungumza, utanipa, nitakupa na mimi nitakupa. Mtu mzima ovyo, mara ni mtu mzima ovyo. Na kweli ni mtu mzima ovyo. Sasa kamesema na mtoto wangu wa mwisho. Sasa kamenichekea, nimejifa, nikajua kananipenda, kumbe kana hii. Sasa kakivimwambia mama yake. Acha nikatulize. Ngoja nikakapigie kainye byumbi bam. Ja. Mwambie Esther, naomba usiviseme.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Ena inywe muraba ile haipatikani wapi ni?
We will notify the customer that you have called.
Watu siniombia vijungu ume tu. Nairudia tena. Patikani nyie, alafu mbona watu wa mtandaoni mnakuwa wajanja wajanja tu? Au na nyie mnataka kuradili moja?
Atakapokuwa hewani.
Eh?
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Mseme Kiswahili bwana. Nataka kuniambia Kiingereza kwamba
Asante kwa kutumia Vodacom. Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is
Sasa unamwambia nani Viingereza Vodacom choosing? Sasa kakienda kakamwambia baba yake, watasikia kachanano kijijini, watasikia kanyamurano kijijini. Mbwenye rukengi yatunga bwenye kutunga ya kyoka.